Sasa katika fukunyu fukunyu za umbea imeweza kujulikana kabisa kwamba yule ambaye alikuwa mpenzi wa D.VOICE, yani kiuhalisia hawako naye tena, yani na imekuwa ni gumzo sana kuanzia kwa wale mastaa ambao walishaikupita katika hatua hizo, yani kipindi ambacho anakuwa sio msanii mkubwa, yani mwanamke ambaye anakuwa na date naye, basi kiuhalisia anakuwa anamkubali, lakini pia wanakuwa katika mahusiano. Lakini pindi msanii anapokuwa katika airtime ya kuwa msanii mkubwa, yani kiuhalisia hakuna na hajaitokea msanii ambaye ametoka na mpenzi wake katika hali ya chini, ili hali mpenzi wake huyo pengine sio maarufu, lakini pia hajihusishi na masuala ya kisanaa. Yani D.VOICE ambaye kwa aliyekuwa mpenzi wake, basi unaambiwa connection kama unavyozidi kuona ni moja ya picha ambayo inaweza kumuonyesha mwana dada ambaye kiuhalisia alikuwa ni mpenzi wa D.VOICE na mahaba yalikuwa ni mazito, na naweza kufahamisha kwamba unaambia binti huyo alikuwa ni mwanachuo. Ukisikia penzi paja tia neno usutwe, basi lilikuwa ni kati ya D.VOICE na mwanadada huyo kutoka chuo. Japokuwa kiuhalisia mambo yamebadilika, yani unaambiwaje, D.VOICE baada ya kuweza kufanya interview akasema na kuweza kujibu eti yuko single, na kiuhalisia pia unaambiwa baada ya hapo tu imeweza kujulikana kugundulika kwamba tayari ameshakata nyaya ya mawasiliano kati ya yeye na aliyekuwa mpenzi wake. Kwa hiyo kwa sasa hivi yanaambiwa D.VOICE yuko single bwana.